Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imepiga hatua kubwa katika kuendeleza internet ya satelaiti na mfumo wa satelaiti katika maeneo ya mwinuko wa juu na maeneo ya mbali, ikipata mafanikio makubwa mfululizo ambayo yameongeza kwa kiasi kikubwa usambazaji wa taarifa wa kuaminika katika maeneo hayo.
Katika mji wa Lijiang, kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan nchini China, wahandisi wa umeme hivi karibuni walijaribu utumiaji wa teknolojia ya usafirishaji wa mawasiliano kwa kutumia satelaiti za chini ya ardhi. Wakati wa jaribio, wahandisi walio katika zamu ya ukaguzi wa laini za umeme katika eneo la mlima lisilo na vituo vya msingi vya mawasiliano walifanikiwa kurudisha taarifa za kituo cha gridi, video za ndani na chumba cha udhibiti kwenye kituo cha ufuatiliaji kilicho umbali wa kilomita 500. Katika jaribio hilo, ucheleweshaji wa usafirishaji wa huduma ya kila upande ulikuwa ndani ya mita 50 kwa sekunde moja na kasi ya usafirishaji ilifikia Mbps 20 na kuboresha sana ufanisi wa usafirishaji wa satelaiti za umeme zilizopo. Jaribio hilo kwa mara ya kwanza lilitumia teknolojia ya usafirishaji inayotegemea mfumo wa satelaiti za chini ya ardhi katika gridi ya umeme na kuashiria jaribio jipya la kuchanganya internet ya satelaiti na sekta za nishati na viwanda. Internet ya satelaiti iliorodheshwa kama kitengo cha miundombinu mipya na Tume ya Kitaifa ya Maendeleo na Mageuzi mwaka 2020. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ujenzi wa internet ya satelaiti umepata mafanikio muhimu, huku mkusanyiko wa satelaiti ukiundwa. Maendeleo ya haraka ya internet ya satelaiti pia yameongeza biashara ya makampuni yanayojihusisha na ujenzi wa internet ya satelaiti nchini China. Mwaka 2013, kampuni mpya 3,600 zilizo na biashara za satelaiti zilianzishwa na idadi inayoongezeka ilifikia 7,400 mwaka 2017 au kuongeza kwa asilimia 7.8 kuliko mwaka uliopita. Aidha, takwimu hizo zilisajili kiwango cha ukuaji kwa mwaka cha asilimia 105.7 na 61.1 mwaka 2020 na 2021 mtawalia, huku jumla ya makampuni hayo yakizidi 30,000 mwaka 2022 kote nchini. Mwaka huu China ilishuhudia makampuni mapya 9,200 yanayohusiana na satelaiti katika miezi mitatu ya kwanza, huku kiwango cha soko kikitarajiwa kufikia karibu yuan bilioni 45 katika mwaka 2025.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.